Kwanza mzee, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo heri.
Salama kabisa.
Hivi mzee wangu umeona kile kilichotokea jana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zimbwe Junior?
Labda nikwambie kitu kimoja. Haya ni masuala ya mitandao. Mimi sitaki kucheza sana na mitandao, lakini nizungumzie mchezaji mwenyewe anayetajwa. Ni mchezaji mzuri, ingawa yuko upande wa pili, lakini tunaangalia na age, umri. Umenielewa? Na nimeona nitashangaa kwanza kama Simba wataendelea kuhangaika na Shabalala.
Eh?
Kama wataendelea kuhangaika na Shabalala,
Kwa nini? Kwa nini?
watakuwa tayari hawapo tayari kwenye kubadilika, bado wapo kwenye muundo wa kizamani.
Unataka kusemaje hapa mzee wangu? Kama unaipiga kitaalam sana hivi.
Yaani kuna wakati nahitaji mabadiliko ili uanzishe mfumo mpya, lakini kuendelea na mfumo wa kizamani ni kumng'ang'ania Zimbwe. Zimbwe ni wakati wa kumruhusu, ameshafanya makubwa ndani ya klabu ya Simba.
Wewe sio kama unaweka kwenye mtego hivi ili wamwache alafu mumnyakue juu juu kweli?
Hapana, hapana, wachezaji ni wengi wenye karia ya Zimbwe. Kumbuka Zimbwe amekuja toka yuko Simba, ameletea wachezaji wengi sana, wameshindwa kufika uwezo wake. Sasa nakumbuka Yanga tuliwahi mwacha Juma Abduli, Kevin Yondani, yale ni maamuzi magumu, na ndio maana leo tunawasumbua upande wa pili.
Kwa hiyo Simba anatakiwa afanye maamuzi magumu.
Wafanye maamuzi magumu.
Lakini ukimtazama Shabalala bado bwana mdogo, miaka 28 tu, bado ana muda mrefu kabisa wa kutwanga yule.
Kaka, sio miaka 28, yeye ni miaka ya mpira labda. Kibongo bongo.
Kweli?
Kibongo bongo.
Wewe ukimtazama Zimbwe yule unaona kama
Mimi sitaki kutaja umri wake, lakini najua ni miaka ya
unajua wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Wewe utakachosema unaweza ukatupa tupa mwanga kidogo.
Shabalala. Labda niwakumbushe watu wa Simba. Shabalala ametoka nadhani ni Kagera Sugar. So amecheza miaka sijui miwili sijui mitatu ile. Simba amekaa miaka sijui 10. Sasa tunaanza kuangalia kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 7.
Na amepita pita Azam yule.
Mpaka form 4. Sasa mimi binafsi naweza nikasema kidogo umri umemtupa mkono. Ni lazima wakubaliane na watu wawe na maamuzi magumu. Kama watakuwa wanamng'ang'ania kwa sababu ni lulu, okay, wabaki naye. Wabaki naye.
Lakini unachosema wewe,
Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, ningemruhusu Shabalala akatafuta changamoto nyingine.
na ungekuwa kiongozi wa Yanga jinsi anavyohusishwa husishwa hivi sasa.
Namfahamu star wangu. Unajua star wa Yanga ni nani? Engineer Hersi. Kuna ulikuwa unauliza maswali hapa ya kizushi, unasema sijui Max aondoke afanye nini. Yoyote yule ndani ya Yanga. Ngoja sikiliza.
Mimi sijauliza maswali ya kizushi, ni gazeti limeandika.
Ngoja.
Wanasema kisa Maxi Simba Azam za chemka, Waarabu wapenyeza fungu kimya kimya.
Ngoja nakupa jibu. Kama
Sio mimi mzee wangu, ni gazeti, sio mimi.
mimi nashukuru sana mchezaji wa Yanga kama anahusishwa na vilabu vikubwa, kwamba kumbe Yanga ni brandi kubwa inaangaliwa duniani. Kwa hiyo ni swala la heri. Kama atapata timu, wacha kijana akacheze. Kama tutapata pesa sawa, kama tutakosa pesa, alichokifanya Max mchango wake unatosha, wacha kuleta changamoto mpya.
Lakini kama ungekuwa na nafasi ya kumshauri pengine Engineer Hersi Said kuhusiana na maamuzi hayo, ungemwambia nini?
Baba engineer sio mtu wa mchezo, ana mtazamo wa mbali. Nitakukumbusha maamuzi magumu aliyofanya engineer. Alimwacha Yannick Bangala MVP.
Ndio.
Watu walikuwa wanapiga kelele. Tukamwacha Juma Shabani. Watu wakapiga kelele.
Ndio.
Nani alimjua Yao Kouassi? Wewe ulimjua?
Twanga yule, unajua alishatwanga katoka hadi Asek, baadaye akarudi yule.
Sasa ngoja tukwambie kitu. Yaani star wa Yanga ni Engineer Hersi. Hana mbambamba. Yaani usajili Yanga kwanza usajili unafanyika. Unafanyika na watu wawili. Bosi GSM, engineer. Kuna vilabu vingine ukitaka mchezaji mpaka wakakae vikao wajadiliane.
Klabu gani tena?
Sitaki kutaja vilabu vya Kitanzania hapa.
Wewe unadanganya bwana.
Ngoja watu
Kama huwezi kutaja na maana wewe hauna uthibitisho wewe.
nisikilize, wakakae vikao wajadiliane. Je, huyu kama ni milioni 100 za kwetu zitabaki ngapi? Na ndio hii shida inayokuja. Kila siku analalamika. Bosi anasema anatoa hela, unasajili wachezaji 10. Katika wachezaji 10 wanao perform ni wawili, wengine magarasa, leta mafungu, unawadanganya watu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo
Kama unajua usajili si kama sio kama Ikangalombo hivi.
Mheshimiwa star wetu engineer akikosa katika watano atakosea mmoja. Nikuthibitishie, katika watano atakosea mmoja. Hili ni swala la kibinadamu.
Sasa hapa pia kwa Zimbwe ambapo tulikuwa tunazungumza nikurudishe. Siku ya jana bana, ule utambulisho kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kaifuta Simba Sports. Unajua alikuwa anatambulisha Mohamed Hussein Shabalala, mchezaji wa Simba Sports Club, lakini sasa hivi imebaki mchezaji wa Taifa Stars. Ile Simba imefutwa, watu wanasema hii ni safari ya kwenda Yanga.
Labda wasio kwenda shule, kwa sababu Shabalala asingeweza kuweka posti ya Simba kwa sababu yeye mkataba na Simba umekwisha, hana timu. Sasa utaendelea kutumia logo ya watu wakati wewe una timu?
Kwani mkataba wa Shabalala umeisha lini?
Yule sio mshabiki, hana mkataba, ni mchezaji huru.
Sasa mbona kwa nini sasa siku zote mpaka jana?
Yaani anaitambulisha kwamba mimi saizi niko huru, anayetaka kuja kwangu aje yoyote yule, sio Yanga peke yake, iwe Mtibwa, iwe Singida, umeelewa? Uwezi, ndio maana ukiacha kazi wanasema rudisha kitambulisho, rudisha kama ni jezi ulikuwa unatumia za hiyo kampuni urudishe. Na yeye amerudisha. Kwa hiyo hii kufuta sijui nini na nini isiwatie pressure. Amedhibitisha kwamba yeye sio mchezaji wa Simba tena. Alafu wajue ndugu zangu, leo nikwambie kitu kimoja. Wachezaji ni wafanyakazi, sio mashabiki kama sisi. Sisi ndio mashabiki, sisi ndio wenye timu. Mchezaji hana timu. Mchezaji mahali popote anafanya kazi. Na ndio maana unamsikia mtu mmoja hapa anaongea ujinga wake, anasema eti kuna mchezaji amesajiliwa, amefuata kwenye klabu yake, amegoma kuichezea Yanga. Mchezaji ile ni kazi yake, anaangalia maslahi, wapi anapata pesa ya kutosha. Sijui unanielewa? Una swali jingine?
Ah, nimekuelewa vizuri sana mzee wangu jinsi ambavyo. Alafu ulikuwa unazungumza Musa Balakonte.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unasemaje jinsi wanavyozungumza? Maana anasema kwamba yeye anaitaka Simba, klabu yake yenyewe inataka kumuuza Yanga, kama wanavutana hivi. Na ukimwangalia ile profile yake vipi? Aucho anakaa benchi.
Hakuna mahali popote alipotamka yeye kwamba mimi naitaka Simba. Nimeongea kitu kimoja. Kama Yanga walifuata klabu wako sahihi. Kama Simba walimfuata mchezaji inawezekana wakawa sahihi, lakini sheria za FIFA zinasema huwezi kuzungumza na mchezaji ambaye ana mkataba zaidi ya miezi 6, yani kupanda juu mwaka mmoja, huwezi kuzungumza na mchezaji.
Kwa Simba anaweza akafungiwa kumbe kwenye hili.
Kama itajulikana kwamba Simba waliongea, kama maneno wanaongea kwamba Simba waliongea na mchezaji, wanaweza kufungiwa kwa sababu mwenye idhini na mchezaji ni klabu yake. Sasa kama Yanga walifuata kwenye klabu wakazungumza na klabu, wako correct.
Ah, bwana.